Mambo vipi mdau wangu, karibu sana kwenye mfululizo wa video zangu ambazo nakuwa update harakati ambazo naendelea nazo za ukombozi wa mwanamke kimapinduzi. Na tuna kazi kubwa sana sasa hivi ya kuwaelimisha wale wanawake wenzetu ambao walishajengwa katika mfumo kwa kuto kujiamini. Yaani mwanamke haamini kwamba yeye anaweza, alishazoeshwa, alishajengwa hivyo kuona kwamba anayeweza ni mwanaume. Kwa hiyo hao ndio tunatakiwa tubinuke nao, tupambane nao, tuwaelimishe, tuwahamasishe ili itakapofika kesho kutwa 2025 tunakwenda pale wanawake wote wa Tanzania kusema ndio kwa mwanamke. Na hiyo ndio kazi kubwa ambayo mimi binafsi, kama nilivyotangulia kusema kwenye video iliyopita, kwamba hiyo ndio kazi kubwa ambayo mimi binafsi naona nina wajibu wa kufanya, wala sisubiri kutumwa wala kuambiwa na yeyote. Sasa basi tunaanzaje? Kama unavyofahamu, tumekuwa na program zetu ambazo huwa tunaenda kwenye ngazi ya kata na mitaa. Tunakutana na kina mama, tunazungumza changamoto zao na fursa mbalimbali za uwezeshaji wanawake kiuchumi. Kwa hiyo safari hii Wanawake Live, pamoja na vipindi ambavyo tutakuwa navyo studio, lakini vipindi vingi pia tutakuwa navyo katika ngazi ya mitaa, kata na huko kote tukipita, tukiwapa wanawake sauti ili waweze kuzungumza wanataka kufanyiwa nini, wanataka kuona nini, ili pia viongozi wetu waweze kupata feedback kutoka kwa wanawake. Ndio tunataka kumweka rais, lakini vile vile wanawake tuweze kufahamu changamoto zao na namna ambavyo serikali itaendelea kutusaidia sisi kama wanawake, hasa wakati huu awamu hii ya 6 ndio awamu ambayo tunatakiwa tutatue matatizo, kama sio yote basi tuyapunguze kwa kiwango kikubwa matatizo ya wanawake. Kama tunavyofahamu, mimi kwa mfano, tatizo la watu kutelekeza watoto tu, yani alafu inakuwa ni kitu cha kawaida. Hiyo ni moja kati ya jambo ambalo natakiwa tuandike historia katika awamu hii, kwamba asiwepo mtu ambaye anazaa mtoto alafu amhudumii, anasubiri mpaka aitwe dawati la jinsia au ustawi wa jamii. Yaani sasa hivi ni kuweka tu kifungo. Anyway, najua yako mambo mengi, yani changamoto mbalimbali za wanawake ni nyingi, lakini kiukweli zile ambazo huwa zinapuuzwa kwenye jamii, yani mtu tu anatelekezwa tu, mtu anaishi na mtu miaka sijui 10, 20, alafu anamtoa tu na begi lake, yani mwanamke tu anaondolewa na begi lake. Jamani, hivi kweli mi naamini kabisa katika awamu hii tunatakiwa tukomeshe hayo mambo kabisa. Umekaa na mtu au wewe ubebe begi uondoke. Maana mara nyingi unakuta hata wanawake wametulia, walishazaa watoto wao, wanaendelea na mambo yao, ghafla anashangaa tena mara mtu katafuta sababu, kaenda kwa mchepuko huu, karukia huku, karukia kule, huyo kamtoa kama alivyo na nguo zake. Miaka 20, miaka 10 umeishi na mtu, unamtoa mtu uzeeni wake, aende wapi? So kuna mambo ambayo mimi binafsi unaweza ukayaona ni madogo, lakini mambo ambayo mimi kwa experience yangu nimeyaona yakiwasumbua sana wanawake, na ni lazima awamu hii sasa tuende tukaguse vile vitu ambavyo vinaumiza hisia sana za wanawake. Okay guys, nachotaka pia kusema hapa ni kwamba mimi nimeomba sapoti ya hali na mali katika kwenda kumsaidia mama kuhakikisha 2025 wanawake wote Tanzania tunaenda kusema ndio. Sasa lazima tuanze kuwapa elimu, tuanze kuwahamasisha. Kama nilivyotangulia kusema, kuna wanawake bado hawajiamini. Na kama hawajiamini ina maana hawamwamini hata mwanamke mwenzao. Wapo bado kwenye jamii tunao. Wapo wale ambao tumeshaelimika, tumeshajitambua, lakini sio wote, bado kuna wengine. Kwa hiyo mimi kazi yangu kubwa ni kuendelea kuwahamasisha wanawake wenzangu. Sishangai wanawake ambao wanampinga mwanamke mwenzetu, sishangai. Yaani nikiona hivyo wengine hawaamini kabisa kwamba tunaweza tukachagua rais mwanamke, wapo wachache, lakini mimi naona ni jukumu langu kuendelea kuwaelimisha, kwa sababu sio wao wamekuzwa hivyo, wameelimishwa hivyo, wamewekewa mifumo imetujenga namna hiyo. Kwa hiyo mwanamke ambaye namuona bado hajivunii kwamba sasa tumeshafika kwenye kilele cha mafanikio na tunatakiwa tuendelee kushikilia hapo hapo, si washangai, isipokuwa mimi kazi yangu kubwa ni kuendelea kuwahamasisha na kuwaelimisha. Sasa basi, wale ambao tunazungumza lugha moja, wadau wa harakati za ukombozi wa mwanamke, najua hata wanaume wako wengi tu ambao wanaamini katika wanawake, wamekuzwa kwanza na mama zao, wamesomeshwa mpaka wameweza vyuo vikuu, kwa wana ma PhD, wana madegree, wana nani za profesa, lakini wazazi wao wa kike, mama zao ndio wamechangia mafanikio. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba ni zamu ya wanawake, ni wakati wa wanawake kushine na kushika nafasi kubwa za urais na nyinginezo, hawashangai na wanatuunga mkono. Kwa hiyo ninachotaka kusema tu hapa sasa, nahitaji sapoti mimi kama Joyce Kiria the Superwoman kupitia kipindi cha Wanawake Live.
Twende tukawape wanawake sauti, waongee, wasikike. Tutakwenda katika ngazi za kata. Kwa hiyo hapa tutafanya kazi sana na madiwani, na hapa niombe niite kwamba nakaribisha madiwani wote ambao mko tayari kwenye kata zenu, tuandae kipindi cha Wanawake Live, tuwape wanawake platform, waje wajimwaemwae, waseme wanahitaji nini, wana changamoto gani, lakini pia tuone kuna fursa gani zilizopo za uwezeshaji ambazo wanawake katika kata yako wanaweza kuzipata, wanaweza kuzichangamkia. Kwa hiyo naomba sasa niombe madiwani mbalimbali, karibuni sana. Namba yangu ya simu ni 0783137777. Njoo WhatsApp uchati na mimi. Ukipiga simu utawapata wasaidizi wangu au wafanyakazi wenzangu, lakini ukija kwa WhatsApp utanipata mimi mwenyewe ili niweze kukuelekeza namna ambavyo tunaweza kushirikiana kuandaa Wanawake Live katika kata yako. Tunakuja kule, wanawake wanazungumza, wanawake wanaona, tunawaonyesha fursa zilizopo. Kama ni ile mikopo yetu ya halmashauri tunajua, na kwa sababu kuna wanawake huwa naona wanasema labda mikopo inachelewa kutoka, lakini lazima tuendelee kuwasaidia na kuwatia moyo, kwa sababu pesa haitoki kirahisi. Huwezi hela ya mkopo tu ukaomba leo kesho ukapewa. Tuwatie moyo, tuwaambie wasichoke. Pia kuna utaratibu za upataji wa hizi fedha, kuandika maandiko. Wengine hawajazoea, wanaona ni kazi kubwa, ni kazi ngumu. Tuwasaidie ili waweze kunufaika na hizo fursa za uwezeshaji zilizopo. Kwa hiyo hayo na mengine mengi tutayafanya kwenye Wanawake Live ambayo itakuwa inakuja kwenye kata zenu. Hivyo karibuni sana, tuwasiliane ili tuweze kuweka logistic kwa pamoja na kuwafikia wakina mama na wanawake popote pale walipo katika kampeni yetu ambayo sasa hivi tunasema ni zamu ya wanawake na wanaume. Lakini jirani zetu mnatuunga mkono kwa sababu kwa miaka yote sisi ndio tumekuwa tukiwaunga mkono. Si vibaya sasa hivi na nyie mkatuunga mkono, au sio? Najua mpo na najua kazi itaendelea vizuri sana katika harakati za uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, ya kijamii. Tuwasaidie kwenye shida zao mbalimbali. Wengine wanadhulumiwa haki zao, wengine mirathi, wengine sijui, yani mambo ni mengi kwa kweli. Kwa hiyo twendeni pamoja tukawasaidie wanawake ili awamu hii ya 6 ambayo mama yuko madarakani, hata wanawake kwa kweli waweze kusikia kwamba kuna mama mwenzao yuko pale na sisi sote tumeungana katika kuwasaidia. Kwa hiyo karibuni sana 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 Wanawake Live sasa hivi inakuja katika eneo lako, katika mtaa wako, katika kata yako. Na hata kama wewe umesikia na unatamani tuje, basi ongea na kiongozi wako, mwambie tafadhali chukua namba hii, mtafute Joyce Kiria, tunataka umlete kwenye kata yetu. Na mimi nitakuja na timu yangu, nitakuja na wadau wetu kwa ajili ya kuja kuleta fursa za uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, lakini na elimu zingine mbalimbali ambazo tunaendelea kuzitoa kupitia platform zetu. Asanteni sana. Mimi ndio yule yule the Superwoman Joyce Kiria. Kazi iendelee.